Asante sana wapenzi watazamaji kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha sisi kama Kenyan Media Services. Ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Kwa hivyo mnapaswa kuweza kupewa heshima. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri hii leo tarehe 2 mwezi wa Juni mwaka 2024. Ladies and gentlemen, by the way, siku zinazidi kusonga. Endapo ulikuwa umepanga kuweza kufanya mradi fulani mwaka huu, mwaka 2024, jaribu kuangalia kwa kitabu chako, je, umeweza kutimiza ule mradi? Karibu ili niweze kuwaelezea yale ambayo yamejiri. Unajua siasa za mwaka 2027 tayari zimeanza katika utawala wa Kenya Kwanza. Ubabe wa ni nani ndiye nani umeanza kushuhudiwa. Mnamo mwaka 2022 Rais Ruto aliweza kutumia slogan ya Hustler Nation akaweza kuingia mamlakani. Sasa hivi ameweza kuona Wakenya wengi wao wameweza kumkataa kwa sababu aliweza kuwadanganya na slogan ya Hustler Nation ya kuweza kutoa maskini chini na kuweza kumweka juu, kitu ambacho hajaweza kukifanya. Sasa hivi ameweza kuleta slogan mpya kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Na Wakenya msipochunga mtaingia kwa huo mtego. Slogan ya sasa hivi ni kwamba katika serikali yake hataki ukabila. Yaani anataka kuweza kuunganisha taifa lote. Ladies and gentlemen, huenda Rigathi Gachagua, by the way, deputy president, akaweza kunyang'anywa maafisa wa polisi kutoka nyumbani kwake upande wa Karen, jinsi ambavyo William Ruto aliweza kunyang'anywa maafisa wa polisi katika utawala wa Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo aliweza kuenda kinyume na serikali ya Jubilee. Yaani alikuwa anaipinga, alikuwa ana act kama opposition leader. Ruto aliweza kunyang'anywa ulinzi alipokuwa anamkejeli Uhuru Kenyatta, anapingana na sera za Uhuru Kenyatta kila wakati. Na Gachagua anaelekea ule mkondo wa kuweza kunyang'anywa maafisa wa polisi, na hilo limeweza kuonekana by the way. Na hili limeonekana baada ya Gachagua kuweza kuwaomba watu wa Mlima Kenya waje pamoja, wazungumze kwa sauti moja, yaani waweze kuungana wasije wakasambaratika. Vile vile Gachagua akaweza kumuomba Uhuru Kenyatta waje pamoja, walete Mlima Kenya pamoja, waweze kuzungumza kwa sauti moja, wasije wakagawanyika. But sasa William Ruto ameanza kusema kwamba Gachagua is spreading politics of ethnicity, siasa za ukabila. Na Gachagua anaelekea mkondo wa kuweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Nitakuelezea.
Hiyo kura ya mwaka wa 2002 ilifanya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ilitusaidia tumalize siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, ilitoa mwongozo kwamba sio system, sio serikali, sio deep state ndio inaamua, wananchi wa Kenya ndio wenye kuamua. Na jambo la tatu, Wakenya walipiga kura kwa sera, hawakupiga kura kwa mtu binafsi ama kwa mambo ya personality. Wananchi walisema tuuzie sera yako, na ndio sababu hiyo tunafuatilia kukamilisha mkataba tulipata kati yenu na sisi wakati tuliomba kura yenu. And going into the future, I want to promise the people of Kenya that we will not let you down. We will never go back to the politics of ethnicity. We will never go back to the politics of personalities. We will never go back To the politics that people are not in the center. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. That we are going to make sure that we deal with the challenge of corruption, wasteful spending, and unnecessary use of public resources. We are going to ensure that we drive the agenda of Kenya in the manner that will benefit all regions and every part and every Kenyan the same way. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau. Siasa ya mambo ya wizi tutakabiliana na wale wote ambao wanatumia pesa ya umma kwa njia isiyofaa ama njia ya ufisadi, na tutahakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Kila Mkenya mahali popote alipo ajivunie ya kwamba taifa hii ni taifa letu. I promise not to let you down. This administration will not let you down. We are going to work together. We are going to build a huge collaboration of all sectors so that we can transform our country and make Kenya a great, respected, prosperous country that we all love.
Kipindi ambapo nilikuwa nafanya uchunguzi wangu kabla sijaweza kuwafahamisha hizi habari, niliweza kupatana na some of the comments za Wakenya kwenye hii kanda ya Rais Ruto ambayo umeweza kusikia hapo akisema kwamba yeye hataki ukabila, anachukia wale viongozi ambao wanaeneza ukabila. Wakenya wameweza kumwambia hivi, Rais Ruto, kama haungekuwa unachochea ukabila, kipindi ambapo uliweza kuingia mamlakani hivi ukaanza kupea kabila yako kazi kubwa kubwa serikalini, upande wa KRA, upande wa parastatals, ungewapea Wakenya wote basi hiyo kazi. Kama umeweza kuchagua kabila yako mbili, uweze kuchagua kabila ya Mkisii ama Mkale, yani Mjaluo wawili na wao. Lakini Bwana Ruto akaweza kuteua watu wote wazi, akiwa anawaonyesha Wakenya kwamba hii serikali ni ya shares. Anyway, hatukukuwa tunaangazia hayo, hiyo ilikuwa ni by the way, nilikuwa nimesoma comments fulani. Viongozi wakuu serikalini, ladies and gentlemen, wale ambao wanasimamia maafisa wa polisi, wale ambao wanasimamia wanajeshi yaani KDF hapa nchini, pamoja na wale ambao wanasimamia makaunti yote hapa nchini, wameweza kuungana wote pamoja na kuweza kupingana na hatua za Rigathi Gachagua, kuwaomba wanamlima Kenya waje pamoja, waweze kuzungumza kwa pamoja, waweze kuunda chama chao kwa pamoja, na waweze kuambia serikali iwapee one man one vote one shilling. Unanifuatilia mpaka hapo? So viongozi hawa wameweza kupingana kabisa na naibu rais Rigathi Gachagua. Bwana Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani, Bwana Aden Duale, waziri wa ulinzi ama ukipenda defense, waziri ama ukipenda mbunge wa walio wengi kule bungeni Bwana Kimani Ichung'wah, pamoja na msimamizi wa makaunti hapa nchini ambaye vilevile ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mama Anne Waiguru, wameweza kutoa maneno fulani ambayo yanaonekana kwamba endapo Rigathi Gachagua ataendelea kupigania one man one vote one shilling, ataendelea kuambia wanamlima Kenya wakuje pamoja waweze kuunda chama chao, huenda akaweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Viongozi hawa wameweza kupingana kabisa na mikutano ambayo naibu rais Rigathi Gachagua anaendelea kuandaa. Kama kuna mkutano ambao uliweza kuandaliwa upande wa Laikipia usiku wa kuamkia siku ya Jumapili tarehe 2 Julai mwaka 2000, yani Juni mwaka 2024, mkutano ambao ulikuwa unaitwa Ngogoyo, yani wasanii walikuwa wamekuja pamoja wanatumbuizana. And in fact I saw someone like Murathe, David Murathe akiwa na Rigathi Gachagua. So David Murathe akiwa karibu na Rigathi Gachagua, automatically jua kwamba Uhuru Kenyatta yuko karibu na Rigathi Gachagua ama yuko in the process ya kukua karibu na Rigathi Gachagua. So ile mikutano ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuandaa kule upande wa Mlima Kenya wameweza kupingana nayo, na inaonekana kwamba huenda Gachagua akaweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Ladies and gentlemen, ningeomba niweza kukusomea ujumbe ambao viongozi hao wameweza kupost kama vile Kithure Kindiki, alafu uweza kuelewa kila ambacho ninakuambia. Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani, akaja akapost hivi: The mobilization and incitement of ethnic communities against each other is a barbaric, cruel and dangerous political misadventure that poses grave danger to our country's future. Kenya's ugly past experience with ethnical prude violence should jointly all of us. Whatsoever tongue we speak and whichever part of the country we come from, to resist and to name and shame the propagators of ethnic hate and the us versus them narrative that nearly destroyed Kenya in December, January 2007 and 2008. Grateful to President Ruto for reminding us in his address to the nation today, the speech ambayo niliweza kukuwekea ya Rais Ruto, to eschew ethnic politics and as the sure way of shielding ourselves from taking the slippery path of hate that has destroyed many countries. Our common survival, the unity of Kenya and the security of our homeland surpassed any other loyalties that we may be attempted to pursue. So automatically hapa, ladies and gentlemen, Kithure Kindiki ana address Rigathi Gachagua na kitu ambacho niliweza kukuambia kwamba Rigathi Gachagua ameanzisha one man one vote one shilling. Gachagua ameanza kuomba wana Mlima Kenya wakuje pamoja. So automatically Kithure Kindiki is against that. Nimekuambia kwamba Rais Ruto ameanza kampeni za 2027. 2022 ilikuwa ni Hustler Nation. 2027 itakuwa kwamba hawataki ukabila katika taifa la Kenya, na Wakenya wataingia kwa ule mtego waweze kumchagua aendelee kutunyoa kwa kuweza kututoa tax nyingi. Kithure Kindiki anasema kwamba endapo viongozi kama Rigathi Gachagua wataweza kupewa nafasi, wataenda kufanya taifa la Kenya lirudi nyuma kimaendeleo. Basi kama kuweza kuitisha one man one vote one shilling ni kurudisha taifa la Kenya nyuma, kama kuweza kuomba wanamlima Kenya wakuje pamoja wazungumze kwa sauti moja ni kuweza kuchochea ukabila. Yeye basi kipindi ambapo alikuwa Disemba nyumbani kwake Nandi, akaanza kupeana chakula kuelekea kwa Wakalenjin, hakukuwa anaeneza ukabila. Yeye basi kipindi ambapo anateua kabila yake nyingi kuelekea kwa serikali, huo sio ukabila? Ama kipindi cha uteuzi sio ukabila? Kipindi cha wengine wanahitaji maendeleo, wengine wanataka kuweza kuzungumza pamoja, ni ukabila. Aden Duale, waziri wa ulinzi, na yeye, ladies and gentlemen, aliweza kukuja akamsomea Rigathi Gachagua katika kitendo ambacho kinaonekana kwamba endapo Rigathi Gachagua ataendelea hivi, huenda hao viongozi wakaweza kumnyang'anya maafisa wa polisi ili kuweza kumfunza lesson aachane kuandaa mikutano. Bwana Aden Duale, jinsi ambavyo unaona hapa, akaweza kuandika hivi: The president's remarks aptly capture our journey as a nation. Indeed, we have come a long way, painstakingly freezing our people from the shackles of tribal, bigotry and ethnicity. We have delivered a united Kenyan, governed by democracy, the rule of law and constitutionalism. Our goal is to create equal opportunities and prosperity for all, regardless of background, tribe, region, or any other affiliation. This vision was centered to the 2022 elections, where the people voted for issue-based politics with economic empowerment at its core. Tribalism and corruption is a threat to national security, creates political instability, economic and development and poverty. Together we march forward as one united and prosperous country. Ukitaka kuamini Rigathi Gachagua huenda akanyang'anywa maafisa wa polisi. Sikiliza hapo penye anasema aje, ladies and gentlemen. Tribalism and corruption is a threat to our national security. So watakaa chini wapige hesabu, tutafanyaje huyu mjamaa aache kuimba wimbo wa one man one vote one shilling, aache kuitisha Uhuru Kenyatta wakuja pamoja, tumnyang'anya maafisa wa polisi ili mahala ambapo atatembea asikuwe na wao, ataogopa kuzungumza hivyo. Huyo ni Aden Duale mwenye anaegemea upande wa William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya. Naomba niweze kukusomea na ya Kimani Ichung'wah uweze kuelewa kwamba hawa watu wameweza kuitana, wamekaa chini, wameweza kuzungumzia Rigathi Gachagua haya mambo yake ambayo ameanza kueneza ya one man one vote one shilling, na haya mambo yake ambayo ameanza kueneza kwamba anataka Mlima Kenya iweze kuungana pamoja. Na nielewa, ladies and gentlemen. True. In 2022 we voted against the politics of ethnic balkanization and personality cult politics. The people of Kenya, the people of Kenya spoke. We shall never go back. We are resolved. We are resolved on that. It doesn't matter what adjective the naysayers use against this resolve, but we are determined, just like the founders of our nation we were, to build a united, peaceful and a prosperous Kenya facing forward. So Bwana Kimani Ichung'wah anatuambia ati kwamba 2022 Wakenya waliweza kupiga kura wakiwa wanasema kwamba hawataki ukabila. So waliweza kumpigia William Ruto wakiwa wanataki ukabila. Ha? Ni ukweli? Anasema hivyo eti waliweza kupiga kura against personality cult politics. Unajua hapo hivyo ameweza kumuattack Uhuru Kenyatta automatically. Yaani waliweza kupiga kura, wana Mlima Kenya waliweza kupiga kura, hawakuweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta kila ambacho alikuwa anatuambia ama alikuwa anawaambia Wakenya kwamba personality cult politics, kwamba sasa yeye ndio msemaji wa Mlima Kenya, angewaambia wananchi hivi. Yeye anasema kwamba they are against tribalism. Na nielewa, ladies and gentlemen. Anne Waiguru na yeye akakuja akaandika hivi. Naomba tuweze kupitia polepole ili uweze kuelewa kwamba Rigathi Gachagua huenda akaweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Anne Waiguru akaja akaandika hivi, ladies and gentlemen. In 2007 we were in the same situation as we are now, and as a leader from Mount Kenya, I cannot allow our people to be misled into separating themselves from the rest of Kenyans. That is why we are emphasizing that hatutaki siasa za ukabila. We want a unified nation and to bring development to our people. Ladies and gentlemen, let me ask you like this. Madam Anne Waiguru, unajua anaongoza kwa awamu ya pili ya uongozi, ifikapo 2027 ataenda nyumbani. Automatically anapiga domo ili endapo William Ruto ataweza kushinda aweze kumpea mahala ambapo atakuwa anashikilia na yeye aweze kupata kitu kidogo. Hapa hivi yeye ndiye ameweza kukuja direct na kuweza kutuambia kwamba wale viongozi wengine wote walikuwa wanazungumzia Rigathi Gachagua, mahala ambapo ameweza kutuambia kwamba as a leader from Mount Kenya, I cannot allow our people to be misled into separating themselves from the rest of the Kenyans. So anasema kwamba wito wa Rigathi Gachagua kuweza kuunganisha Mlima Kenya huo ni ukabila na kutaka kuweza kugawa Mlima Kenya kutoka kwa Kenya yenyewe.
Yeye kama kiongozi kutoka upande wa Mlima Kenya hataweza kukubali hilo. Sijui Anne Waiguru ako na usemi gani Mlima Kenya, sijui kama yeye ni Queen Pin, sielewi hilo. But anasema kwamba yeye hataweza kutaka siasa za ukabila. Ha? Kuitisha one man one vote one shilling ni ukabila. Ladies and gentlemen, mbona serikali imeweza kugang up? Huyo ni Kithure Kindiki, Aden Duale, huyo ni mtu ambaye anaitwa Anne Waiguru, Kimani Ichung'wah, kuweza kumpiga Rigathi Gachagua vita. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba kama wewe unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili, upige subscription, like video, bonyeza kengele. Reason number one, shida ama tatizo liliweza kutokea pale Rigathi Gachagua aliweza kumuomba Uhuru Kenyatta aweze kumsamehe na waweze kufanya kazi pamoja. William Ruto hakukuwa anataka hilo. Mtu ambaye anaitwa Anne Waiguru hakukuwa anataka hilo. Mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah hataki kabisa Uhuru Kenyatta waweza kusameheana na Rigathi Gachagua. And in fact, their intention was that they continue using Rigathi Gachagua to abuse Uhuru Kenyatta. Wamegundua kwamba Rigathi Gachagua amemake U-turn, wameanza kumuita kwamba yeye anaeneza ukabila kote nchini. Na nielewa. Kitu cha pili ambacho kimeweza kusababisha viongozi hawa kuweza kugang up against Rigathi Gachagua is because of the call of Mount Kenya unity. Hawa viongozi akina Anne Waiguru, akina Rigathi, akina Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki wanahisi kwamba endapo Mount Kenya itaweza kuungana pamoja na waanze kudemand maendeleo, huenda 2027 kule kuja pamoja kwa Mount Kenya kukaweza kuathiri usemi wa William Ruto kupata kura nyingi, aidha aweze kupoteza uchaguzi aende nyumbani. So na wao hawataki Bwana Ruto apoteze uchaguzi, unga umwagike, kitu ambacho wameamua sasa kuanza eti kwamba Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila. They don't want Mount Kenya unity. Wanahisi kwamba Mount Kenya ikikuja pamoja ni ukabila unaendelezwa hapa nchini. Sasa acha nikuulize, nimekuwa nikiona Oscar Sudi na yeye akipita pita katika eneo la Rift Valley akifanya michango hapa na pale. Kama yeye hataki ukabila, mbona hajawahi toka Rift Valley akaenda Kisii aende kufanya mchango kama yeye hataki ukabila? Na nimeona Oscar Sudi ndiye anapiga Gachagua vita akisema kwamba hawataki ukabila. Kama hataki ukabila, mbona hajawahi toka Rift Valley akaenda South Nyanza aende kufanya mchango pale? Kitu namba tatu na cha mwisho ambacho kimeweza kufanya serikali hii hawaelewani kabisa na wameweza kusema kwamba kitu hicho kinaeneza ukabila, it's because of the call of one man, one vote, one shilling. Rigathi Gachagua aliweza kuitisha serikali kwamba waweze kutaka ama waweze kuendeleza one man, one vote, one shilling. But because President Ruto during the campaign process of 2022 he was against one man, one vote, one shilling, hawezi akataka hiyo. Hawezi akataka hiyo iweze kufanyika. Wana Mlima Kenya wao wameweza kusema kwamba wanataka rasilimali ambazo zinaenda kwenye counties ziweze kuangaziwa na one man, one vote, one shilling. Kama kaunti ya Nyeri ama kama kaunti ya Kisii iko na watu wengi, kama kaunti ya Nakuru iko na watu wengi, waweze kupewa mali ambayo inaweza akatosheleza watu wote wa kaunti ya Nakuru, wa kaunti ya Kisii, wa kaunti ya Nyeri. And that's why tuliweza kumsikia Mr. Mutahi Kahiga akizungumza haya.
I have been a governor twice. The minimum you need for any county to be operational is 7 billion. Weka hiyo. Take that one, and even if you give 7 and don't give anything else, let them go and everybody will survive. So let's review that. What is the basic share?
For every county to be operational. One of the things I would want the CRA to ask themselves this question. You talk a lot about, oh, you want to incentivize, I don't know whom to do what, increase revenue. Have you ever asked yourself this question? Who bakes the cake? Because once we ask ourselves that question, as commissioners, as governors, as Kenyans, then we will not give someone a knife and another one a panga to go and eat the cake, because it's already telling us that one is advantaged, the other one is. And so we must start with the key. Now that we are here, we want to discuss, you have listened to others. Can we look for the knife that we shall give everybody, an equal knife, the same size, to cut the cake? If we do not do that, then let us ask ourselves, who brought the flour, who brought the eggs, who did the baking? But we can't wake up one morning when the cake is ready, all of us now come and start saying, let us start by having it equally. Where were you when we were baking it? We must ask. Have you asked yourself that question? When I look at your formula, whether the first, the second, or the third, it doesn't appear. Because CRA, in terms of equity and thinking about the future cake, must also incentivize those that are producing. Why are you not looking at that? If you want a bigger cake next year, we are only saying, so if you reduce Murang'a's ability to produce coffee, Murang'a's ability to produce avocado, what will happen to our GDP the year after? Those are questions we must ask.
But according to President Ruto, the call of one man, one vote, one shilling and the call of Mount Kenya unity is spreading tribalism. And that's why vile vile tuliweza kuona kuna kipindi fulani tuliweza kuona vita viliweza kuzuka Kisii kati ya Silvanus Osoro naye Simba Arati. William Ruto alikuwa anataka kuingia katika ngome ya baba Kisii kwa nguvu. Alikuwa anataka kudilute ngome ya Kisii kwa nguvu, lakini akaweza kupata kwamba Kisii ni ngome ya baba. Tumeweza kumwona Rais Ruto akiwa upande wa Bungoma mnamo siku ya Jumapili akisema kwamba he is against one man, one vote, one shilling because it spreads tribalism.
Na wauliza viongozi wote, hasa wale tulio na nafasi ya kuongoza serikali, tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda, na naelewa siasa sana, na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi tafadhali, nirudie tena, tafadhali, sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Please, tuko na kazi kubwa. Tuko na kazi ya barabara, tuko na kazi ya maji, tuko na kazi ya stima, tuko na program ya housing, tuko na program ya kilimo, tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya. Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division of our country. Let us focus in the transformation of Kenya. And I want to request and urge all leaders, let's go that direction.
President Ruto anahisi kwamba endapo one man, one vote, one shilling itaweza kurejeshwa na iweze kupitishwa, anahisi kwamba ajenda za Uhuru Kenyatta zitakuwa zimerudi na zimeanza kufanya kazi katika utawala wake wa Kenya Kwanza. Remember that President Uhuru Kenyatta was the champion of one man, one vote, one shilling, because unapata kwamba kaunti zingine zinapewa mgao wa bajeti, ule mgao hautoshi.
Sasa basi Uhuru Kenyatta wakaketi chini na Raila Odinga wakaangalia vizuri, wakasema kwamba kama kaunti ya Kisii kuna watu wengi, wacha tuwapee pesa kulingana na ile idadi ya watu wengi ambao wako nayo, ili zile pesa ambazo tunawapea kila mtu angalau aweze kupata maendeleo ambayo anasema kwamba utawala ambao kwa mamlakani umeweza kutusaidia. But President Ruto, Anne Waiguru, Aden Duale, Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah, they are against. But the moment President Ruto is calling one man, one vote, one shilling, a spread of tribalism, DAPK party leader Mr. Eugene Wamalwa ameweza kukuja na kuweza kumwambia President Ruto hivi: indeed, the one man, one shilling, one vote issue is not a Mount Kenya issue. It's a Kenyan issue. It's a conversation about equity and equality that we must have as a national, even as a nation, as even we are celebrating 61 years of self-rule. I think ujumbe Mr. Eugene Wamalwa aliweza kuandika akiwa anawaambia Wakenya kwamba ukiwa unataka tuweze kusherehekea siku ya Madaraka Day, tuweze kupigania one man, one vote, one shilling. Na akaweza kumwambia Mr. Ruto kwamba usije ukafikiri kwamba one man, one vote sasa ni ya Mount Kenya peke yake. Hapana. One man, one vote, one shilling ni kuweza kuleta usawa kwa Wakenya wote. Si eti kwamba sasa kaunti ya Kisumu iko na watu wengi inapewa pesa kidogo. Ndio maana unapata kaunti zina struggle, pesa zinawaishia. What is your take, ladies and gentlemen, about this plot to take away Rigathi Gachagua's security? Unajua mambo yanaanzanga hivi. Mimi nimeweza kuangalia mbali. Mambo yanaanzanga hivi, alafu inafika kipindi ambapo watamnyang'anya maafisa wa polisi waanze kusema kwamba ana misuse Kenyan police ama ana misuse Kenyan security because anapingana na serikali ambayo yupo ndani. What is your take? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.